Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Anawajaza tena.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Bwana, klabu ya Dar Young Africans wamesaini mkataba wa bilioni 1.5 na kampuni ya vifaa vya umeme ya HAIER ambayo ni kampuni bora kabisa, kampuni ya kimataifa hii, na ni mkataba wa udhamini katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga wanashiriki katika hatua ya makundi. Ikumbukwe ya kwamba katika hatua hii ya makundi SportPesa hawatakuwa wadhamini kwa sababu wana ushindani na kwa kibiashara na mdhamini mkuu wa CAF ambaye amedhamini michuano hii ambayo Yanga wanashiriki katika hatua ya makundi. Hivyo kampuni ya HAIER imeingia mkataba huo kwa thamani ya bilioni 1.5. Nadhani ni kipindi ambacho wananchi wanavuna mpunga mrefu sana katika mkataba wa muda mfupi, kwani baada tu ya michuano hii ya kombe la shirikisho kutamatika, basi na udhamini unakuwa umetamatika. Tuambie kwenye maoni yako, unaonaje huu mkataba ambao Yanga wamesaini na kampuni ya HAIER unainufaisha Yanga, umeufurahiaje? Katika comment section hapo chini tuambie. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Katika comment section hapo chini tuambie. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye.